Kwa hiyo mtu yeyote unayenisikiliza, mtu yeyote uliopo hapa, naomba uanze kubadilika. Muda wako wa kupumzika, chukua kitabu, soma. Soma hata sura moja tu. Soma kitabu chako cha uchumi, soma kitabu chako cha biashara, soma kitabu chako cha kuwa na mawazo chanya, utakuwaje na mawazo chanya. Soma kitabu chako cha afya. Kwa hiyo hivyo vitu vitakusaidia katika muda wako ule wa kupumzika, kuliko tu kuangalia tu michezo, kuangalia hizi tamthilia. Kuna watu wengine wanaangalia tamthilia, naona hata asipike, hata simhudumie mtoto, lakini angalie tamthilia. Lakini baada ya mwaka hizo tamthilia itakusaidia nini au imekufikisha wapi kimaisha? Tuchague mafundisho yenye manufaa ya kiuchumi, tutafute mafundisho yenye manufaa kiafya, kiroho, na hata kwenye redio zetu tusikilize vile vipindi ambavyo vitatusaidia. Hata kwenye runinga zetu tusikilize vile vipindi vitakavyotusaidia. Kuna mawazo mengine ambayo ni potofu sana. Kitu gani kinatupelekesha tuanze kujilinganisha na watu wengine? Hebu jamani, tutafakari. Utakuta mtu, nimezaliwa, nimetoka huko kwetu, nimefika hapa, hunijui, sikujui. Bahati mbaya au bahati nzuri tumekuwa majirani. Sasa mimi baada ya kufikiri kwa akili yangu na kuweka mawazo kutokana na mimi nilivyo, nifanye nini? Na kuwa tu mtu wa kuigiliza. Mtu wa kuigiliza. Unajua kuigiliza kuna maana ya uvivu. Hutaki kufikiria we mwenyewe, unataka kufikiriwe na mtu. Kitu ambacho ni kibaya sana kwa mjasiriamali. Mjasiriamali unatakiwa upige akili ya kichwa chako wewe ulivyo, kwa sababu tumeongea kwamba mjasiriamali kila mtu ni wa pekee, ameumbwa kipekee. Kwa hiyo unapojaribu kuiga mtu mwingine, tayari unapoteza yani utu wako wewe sasa. Ile personality yako inapotea kwa sababu unaanza kuiga mtu mwingine. Nitoe tu mfano. Mimi naweza kuwa nakaa na kazi ambayo nina shamba. Kwa hiyo katika shamba langu naona mazao yangu yanapata shida, yakisha wakati wa kuvuna nakuwa napata shida namna ya kuyabeba. Kwa hiyo nanunua gari la pickup. Lakini mtu mwingine anafanya kazi ofisini, anakuwa tu kwenda ofisini kurudi. Lakini kaona jirani kanunua pickup, na mimi naenda kununua pickup. Nakimbia naenda nanunua pickup. Lakini pickup hainisaidii kwa sababu mimi kazi yangu haiendani na kubeba mizigo, haiendani na kitu kingine. Kwa hiyo unakuta nimeiga tu. Mimi nina watoto wawili na jirani yangu ana watoto 6. Jirani yangu kajenga nyumba ya vyumba 6. Na mimi najenga nyumba kama ile ile ya vyumba 6. Lakini vyumba 4 vitakuwa vinakaa bure. Ile hela ungeitumia kwa kitu kingine. Lakini mwenzako vyumba vyote vitatumika kwa sababu ana watoto wake 6. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba tusiwe tunaiga tu, ila tuwe tunafikiria jinsi tulivyo sisi na tufanye hatua. Kwa hiyo kile unachokuwa roho yako inapenda, uwezo wako ulivyo, kifanyie kazi, endelea mbele bila kumuiga mtu mwingine yoyote, awe wa kazini kwako, awe wa familia yako, haitakiwi kumuiga mtu yeyote. Wewe fanya mambo yako kutokana na akili yako ilivyo na vile vitu ambavyo unapenda kuvifanya au umevisomea. Unajua, jana nilikuwa nasikiliza somo letu la kiroho. Mchungaji alisema kwamba Adam mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Mungu. Eva mtu au Hawa mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo nikajifunza kwamba aha, kumbe hata mimi nilivyokuwa tumboni mwa mama yangu mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Mungu aliyeniumba, ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo kama unaona kwamba ni lazima uige, basi mwige Mungu, jaribu Tafuta kwamba hivi Mungu hapa amesemaje, halafu mwige yeye, kwa sababu unapokuwa unaiga mtu mwingine inakuwa ngumu sana, kwa sababu yeye ameumbwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kanuni ya mjasiriamali, mheshimu kila mtu. Mheshimu kila mtu kwa sababu ya kitu kimoja. Wewe hukupanga kuzaliwa sehemu moja. Hukupanga kuwa Msukuma, hukupanga kuwa Mhaya, hukupanga kuwa Mnyakyusa. Kwa hiyo hukupanga kuwa tajiri, hukupanga kuwa maskini. Umezaliwa tu, umejikuta uko sehemu fulani. Kwa hiyo kama ni hivyo, inabidi uweze kuheshimu kila mtu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kama mjasiriamali, heshimu kila mtu. Na unapomheshimu kila mtu, na wewe utapewa heshima na kila mtu. Kwa hiyo kesho tutaendelea kuangalia mambo mengine ambayo yanaweza yakatujenga kama wajasiriamali. Tuweze kuwa watu wa mitazamo chanya, tuweze kuwa watu wa kufikiri sana na kusonga mbele na maisha. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa somo hili. Tunaomba uweze kutusaidia tuweze kufikiri na tuweze kujitambua, na zaidi Baba tuweze kutambua wewe tu kwamba wewe ndio uliyetuumba, na tuweze kuwa watu wa kukutegemea wewe zaidi. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Mbeya 2019. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Naam, tumetoka kupata somo zuri sana la ujasiriamali kutoka kwa dada Tuli Msiani. Naamini wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji popote uliko, yako mengi ambayo umeyapata, ila mimi binafsi ninayo machache niliyoyapata. Moja kati ya hayo ni kwamba muda. Muda ndicho kitu tulichopewa wote, lakini wewe unatumiaje?
Lakini kuna kitu kingine cha msingi. Muda wako wa mapumziko unautumiaje? Hebu utumie kwa kutafuta mambo mapya. Mfano, Mama Tuli ameongelea habari ya kusoma. Sijajua kama wewe unautumia huu muda kwa kusoma, sijui, lakini ni swali jiulize na kisha utapata majibu.
Lakini pia kulikuwa na matumizi ya simu. Simu yako unatumiaje? Wengine wana simu mbili, wana simu tatu, wengine wana simu tano, lakini simu unatumiaje? Hilo pia ni la kutafakari. Hebu angalia, angalia, angalia hiyo simu basi itumie vizuri ili kuongezee kipato.
Amina, itumie simu kama kitendea kazi, sio kwa starehe, sio kwa starehe.
Oh yeah.
Kimsingi tumshukuru huyu kaka Martin Sindani. Huyu Martin Sindani anapatikana Rukwa. Huyu ana kituo cha nyumbani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Mungu akubariki sana, lakini endelea kutuma taarifa kutoka vituo mbalimbali kokote ulipo. Kumbuka namba ambayo unaweza kututumia taarifa kwa ujumbe mfupi ama kwa njia ya WhatsApp ni namba.
0620565837.
Naam, kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha ndoa na familia. Jana tulianza kwa utangulizi mzuri kutoka kwa Pastor Ndigani Ngondo, na leo tunaendelea. Anakuja kwetu akiwa na somo zuri linalosema dhambi ilivyoleta madhara kwa ndoa ya kwanza. Dhambi ilivyoleta madhara kwa ndoa ya kwanza. Lakini kabla Pastor Ndigani Ngondo hajaja jukwani, ni bila shaka kwaya
Tuwaite Ikulu AY. Hii ni Adventist Youth. Ni vijana kutokea kanisa hili ambapo tunasimama sasa Ikulu. Wanaingia na wimbo ambao unakuwa na kichwa kinachosema
Nilikwenda kwa Yesu mara, nilikwenda kwa Yesu mara. Huu wimbo utaletwa na vijana hawa ambao unawaona hapa, lakini ndugu msikilizaji utawasikia baada ya muda si mrefu. Lakini kabla ya hapo tumkaribishe kwetu.
Kaka Aden Mwansasu kwa ajili ya ombi. Kaka Aden Mwansasu, karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Ushukuriwe Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni kwa kutufanyia upendeleo wa ajabu kufika masaa haya ya jioni. Tunatambua kabisa Yehova, sio kwamba tumekutenda iliyo mema, bali ni kwa rehema zako tu na upendo wako ulio mkuu juu ya maisha yetu. Na sasa hii saa imefika tena, mtumishi wako anakwenda kunena na mkutano huu, anakwenda kunena na wasikilizaji ambao wanakwenda kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Wema wako na fadhili zako zikambatane pamoja na wasikilizaji wote. Tazama Mungu wetu, leo imekupendeza tena tukapata kupata kisa cha historia ya ndoa ya kwanza, dhambi ilivyofanya madhara na matokeo yake. Hivyo Yesu tunakualika ukae mwalimu mkuu katika mikutano hii. Wabariki wasikilizaji wote walioko vituoni mbalimbali na hawa ambao tuko wote katika nyumba hii. Kwa neema yako Yesu Kristo tunaomba yote. Amen.
Nilikwenda kwa Yesu mara nikamweleza shida zangu bila kumficha neno lolote, akajibu haja zangu. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna. Yesu ajua shida zetu, yeye msaada wa karibu. Tumweleze Yesu shida zetu, yeye atazitatua. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna. Yesu apenda watu wote, hakuna aliyesahauliwa, maskini hata na matajiri, tumtegemee Yesu. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna. Nimepata rafiki mwema, Yesu rafiki wa kweli, tabibu mwingine wa rohoni, mimi nasema hakuna.
Karibuni tena katika kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza cha ujasiriamali. Nipende kuwakaribisha tena katika kipindi hiki, kipindi cha maisha ya ndoa na familia. Tunaanza na lile fungu letu ambalo niliwaambia kila siku tutakuwa tukilikumbuka tunapoanza masomo yetu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na fungu la 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote na marazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Jana tulikuwa tunaangalia chanzo cha ndoa. Tuliona jinsi ambavyo ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe, na tukaangalia mambo kadhaa ambayo yalikuwa ya muhimu kabisa kuyakumbuka, kwamba ndoa ni ubunifu wa Mwenyezi Mungu. Tuliangalia jana kwamba Mungu ndiye mwanzishaji wa ndoa, lakini tukaangalia jambo lingine ambalo lilikuwa la muhimu kabisa, kwamba ndoa ni mwanaume na mwanamke ndio inayoitwa ndoa. Nje ya hapo sio ndoa. Tuliangalia hilo jana. Lakini jana pia tukaangalia jambo lingine kwamba mwanaume na mwanamke wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na tukaangalia jambo lingine kwamba wote mbele za Mungu walikuwa sawa. Hakuna aliyekuwa bora kuliko mwenzake. Lakini tukaangalia jambo lingine kwamba Mungu alipoumba Adamu wa kwanza kumuona alikuwa ni Mungu, na alipoumbwa Hawa kutoka kwa ubavu wa Adamu wa kwanza kumuona alikuwa Mungu. Leo tutakuwa na mada nyingine ya pili ambayo tutaangalia dhambi ilivyoleta shida kwenye ndoa. Baada ya wazazi wetu kushindwa kutii kwenye bustani ya Eden yale maelekezo waliopewa na Mwenyezi Mungu, kuasi zile taratibu, shida iliingia kwenye ndoa. Yapo mambo matatu yaliyojitokeza ambayo yameleta athari kubwa mpaka leo. Mambo hayo ndio naomba tuweze kujifunza katika siku ya leo. Jambo la kwanza lililojitokeza, uhusiano wao Adamu na Hawa na Mungu ulikatika. Uhusiano wao na Mungu ulivunjika. Tutaangalia vizuri. Jambo la pili, uhusiano wa Adamu na Hawa wao kwa wao uliingia doa, ambayo ndiyo imeendelea kuleta madhara makubwa kabisa leo tunapoendelea kuishi. Lakini jambo la tatu lililotokea, Mungu aliwatenganisha madaraka. Jana tulipokuwa tunaangalia, tuliona mwanaume na mwanamke wote walikuwa na madaraka sawa, wote walikuwa watawala katika dunia hii. Lakini baada ya dhambi kuingia katika hayo mambo matatu, moja, Mungu alitenganisha madaraka kati yao, ambayo tutayaangalia pia katika siku ya leo, tukiwa bado katika kitabu kile cha Mwanzo, tukiangalia mambo haya kwa undani zaidi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tuone uhusiano wao na Mungu jinsi ulivyoleta shida. Mwanzo sura ya 3 fungu lile la 8 mpaka la 10, Biblia ina maneno haya. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Hapa ndipo shida ilipoanza ya kwanza tuliyoiona. Wakati ule kabla ya dhambi walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini baada ya dhambi kuingia, waliposikia sauti ya Mungu, Adamu na mkewe, Biblia inasema wakaondoka wote wawili, wakaenda wakajificha ili wasiwasiliane tena na Mungu. Wakaamua kukimbia kabisa kwamba Mungu hatutaki kukusikia na Mungu hatutaki kufanya mawasiliano, wakajificha ili Mungu asiwaone. Si kwamba Mungu alikuwa hawaoni, ila wao ndio walileta shida. Fungu la 9 inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Haya ndio madhara ya kwanza kabisa ambayo yaliingia kwenye ndoa ile ya kwanza kwa wazazi wetu wa kwanza. Unapojitenga na Mungu kuna madhara makubwa. Walianza kujitenga na Mungu, ingawa Mungu alifanya mpango wa kuwarejeza ili kule kujitenga naye kuendelee kuishi, na ndio mpango ambao tunajifunza leo kuhusiana na kile Yesu Kristo aliyokuja katika dunia hii kukomboa uhusiano wetu na Mungu uendelee kuwa mzuri. Haya madhara haya yalisababisha madhara ya pili ambayo Adamu na mke wake walikosa kuaminiana kabisa, wakakosa kuaminiana, yakasababisha madhara ya pili. Baada ya kujitenga na Mungu, madhara ya pili, wao wenyewe wakakosa kuaminiana. Na hii ndiyo shida tulionayo. Changamoto nyingi zilizo leo kwenye ndoa ni kwa sababu moja anaweza kuwa baba au mama, hatuna uhusiano na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa lazima kuwe na madhara katika ndoa, maana yalianza kwenye bustani ya Eden na tunaona matunda yake yanavyoendelea leo. Kwa hiyo hawa wazazi wetu wa kwanza walipokosa kujificha kwa Mungu, wakajitenga na Mungu, jambo lingine ambalo lilitokea ni hili la kukosa imani kila mtu kwa mwenzake. Kwa hawa wanandoa kwanza. Kusoma fungu hilo la sura ya 3 fungu la 11, Biblia inaendelea inasema hivi. Fungu la 11. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Mungu anamuuliza Adamu, je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Unafikiri kama wewe ungeulizwa hivyo ungejibuje?
Uone madhara ambayo yaliingia baada ya dhambi kuingia. Adamu hakukubali kuwa ndio nimekula. Alitafuta aliyemsababishia ale. Hii ndio shida kubwa kabisa ambayo inatusumbua katika ndoa nyingi. Adamu alisemaje? Sikiliza Adamu anavyomwambia Mungu. Fungu la 12. Adamu akasema, anamwambia Mungu huyu Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikara. Kwa hiyo kosa sio mimi, ni huyu mama. Na kwa lugha rahisi, wewe mwenyewe umechangia, maana ndiye uliyenipa. Haya ndio madhara ambayo yameingia kwenye ndoa leo. Ukikutana na mwanaume na mwanamke ambao kumekuwa na shida kwenye ndoa yao, ukikaa na mama akikusimulia, mpaka unaweza ukasema, mama, uliolewaje na mwanaume huyu? Mbona hafai kabisa? Maana anavyoeleza jinsi alivyo mubaya, ambavyo hafai. Lakini bahati kukutane na mwanaume tena na akikusimulia mpaka unaweza ukasema, huyu unaongea na yule mama aliyemsikiliza au ni mwingine? Anasema ni yule yule kabisa. Unashindwa kuelewa. Ni kwa sababu dhambi ilipoleta madhara hakuna anayekubalia kosa. Hata kwenye ndoa leo. Yaani ukimkuta mama ukimweleza atakavyokusimulia mwanaume ambavyo hafai, ni mubaya kabisa. Mpaka unasema mama pole sana. Uliolewa huyu mwana, alikuwa mzima kabisa. Sema alikuwa mzima wakati tunachumbiana, hata nimeshangaa. Unamuuliza ni kichaa kidogo, anasema ziko timamu kabisa. Sasa nafanyaje mambo haya? Kila nalokueleza hawezi kueleza kwamba mimi nilifanya kosa hili. Ukimuuliza siku hizi halali ndani. Kwa nini halali ndani? Huwa simpikii chakula, ni mnadhani mimi ndio na makosa, nalala na njaa. Hawezi kueleza. Na mshangaa tu siku hizi jinsi alivyobadilika. Atabadilikaje? Ni mwenda wazimu. Adamu alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli Mungu, mimi hilo tunda kula sababu ni huyu uliyeniletea. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kwamba hata wewe umechangia kuniletea huyu, maana ndiye amenipa. Sasa kama uliniletea alafu akanipa tunda, kosa nadhani wewe ni la nani? Hiyo ilikuwa ni sababu ambayo imeleta shida leo katika ndoa nyingi. Mungu akaamua kumuuliza mwanamke. Sikiliza Mungu alipomuuliza mwanamke, fungu la 13. Fungu la 13. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikara. Kwa hiyo hata mimi sio mwenyewe, maana wewe ndio umeleta nyoka kwenye bustani. Sasa mimi ningefanyaje wakati nyoka naongea na sijawahi kumuona nazungumza? Na wewe mwenyewe ulimruhusu aongee na mimi. Sasa shida iko kwa nani? Iko kwangu au kwa wewe uliyeleta nyoka? Kwa ndio mwanzo kwanza wao wenyewe wakakosa kuaminiana. Lakini pamoja na hayo hakuna aliyekiri kosa. Ndio maana leo unapoona kwenye ndoa hakuna anayekiri kosa. Ni wawili tu wenyewe wamekwaruzana, lakini nenda umsikilize mmoja. Sijawahi kuona anayesema kwa kweli mchungaji, naomba usimalize muda, mimi ndio mwenye matatizo. Hakuna. Kila mmoja ataeleza jinsi alivyo vema, alivyo mwema, anavyofaa. Kwa hiyo hii shida ya pili ndio ambayo tutaendelea kuiona katika mafundisho tutakayoendelea nayo, kuona changamoto tulizo nazo. Unajua leo wanaume na wanawake wengi, yani hata kama kila mmoja angesema mke wangu, yani najua hii shida imetokea ni kwa sababu ya matatizo yangu, naomba unisamehe. Yani ndoa zingekuwa paradiso ndogo. Na hiyo haiwezekani mpaka Yesu ameingilia kati akituandaa ndoa zetu ziweze kuwa paradiso ndogo, zikituandaa kurudi nyumbani tuliko karibia. Yesu akiingilia kati ni rahisi, lakini bila kuingilia kati kila mmoja atamsema mwenzake vibaya, hujapata kusikia. Ni kwa sababu ilianza kwa wazazi wetu. Hayo ndio madhara ambayo dhambi iliyaleta kwa familia, na ndio maana tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo bila Yesu kuingilia kati bado changamoto itaendelea. Na kwa sababu tunaona madhara ya ndoa jinsi yalivyoanza na jinsi Mungu wetu wa mbinguni anavyotaka tuweze kuwa baada ya Yesu kuja kurejesha ule mpango wake, jinsi anavyotaka tuweze kuishi. Kwa hiyo mwanamke huyu akasema si mimi kabisa, na mwanaume naye akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Ndio maana hata nyinyi wenyewe ni mashahidi, sisi ambao wote tuko kwenye ndoa tunavyosingiziana kwenye ndoa zetu kule nyumbani. Kila mmoja anamsingizia mwenzake kwamba mchungaji nisaidie, huyu mwanaume ninaishi naye lakini ni nusu shetani. Sasa unauliza kama yeye nusu shetani, wewe ni robo nani? Maana yeye kama ni nusu shetani na ni mwili mmoja, basi na wewe ni robo shetani. Yeye kwake hajaioni eti yeye yuko kamili. Swala ambalo ni changamoto na tatizo kubwa katika maisha yetu. Jambo la tatu ambalo nalo tuliangalia limeleta madhara makubwa ni Mungu akawatenganisha madaraka. Mungu akawatenganisha madaraka. Mwanaume na mwanamke walipoumbwa mara ya kwanza wote walikuwa watawala kwenye bustani ya Eden. Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 27. Biblia inasema Mungu akamwambia nendeni mkatawale viumbe wote. Sasa baada ya dhambi kuingia, Mungu akatenganisha madaraka. Kwa sababu wanasingiziana, huyu anasema hivi, akaambia hawa hawezi kuwa watawala wote, lazima ni wagawanye madaraka. Na Mungu aligawanyaje? Mwanzo 3 fungu la 16. Mwanzo 3 fungu la 16, Biblia ina maneno haya. Akamwambia mwanamke, Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hapa ndipo penye shida nyingine iliyojitokeza. Mungu akasema mwanamke, sikiliza maneno haya, wewe utatawaliwa na mwanaume, hamtakuwa watawala wote tena. Kwa hiyo mwanaume atakuwa mtawala. Hapa ndipo wanaume tukapiga vigeregere kwamba kwa kweli wamama watapata shida. Na ndio maana leo kwa mujibu wa tamaduni zetu na mila, hili ndio limeendelea kumfanya mwanamke kuwa duni, ni kwa sababu ya maneno haya. Lakini Mungu hakuwa na maana hiyo ambayo leo imeendelea kuchukuliwa tofauti. Tutakapokuwa tukijifunza mada zetu utagundua. Kwa hiyo wanawake wengi leo katika tamaduni, katika jamii, wameona mwanamke ni mtu duni kabisa. Ndio maana watu, na ndipo kadri muda ulivyoendelea, na ndio maana hata wengine wanasingizia Biblia. Ni kweli Biblia, tamaduni zile zilipoendelea, kizazi kilipoendelea, kwa mujibu wa hili waliendelea kumuona mwanamke ameshuka usamani wake. Maana Mungu amesema tunamtawala. Sasa mtu naye mtawala unaweza ukapiga tateke. Sasa ufanye nini naye? Ndio maana leo kuna wanaume wanapiga wake zao. Na bahati nzuri wanaopiga wake zao hawatakaribishwa nyumbani ila jehanamu. Maana wamekosea. Na ndio maana Yesu alikuja. Kwa hiyo tamaduni nyingi kuanzia hapo zikamfanya mwanamke kuwa duni kabisa. Wanawake wananyanyaswa, wanapiga. Na bahati nzuri hata hizi za Biblia zenyewe zikasahau hata kumhesabu. Mtu akizaa wanawake wawili wanasema hujazaa, umezaa wanaotawaliwa ndio tuweze kuwahesabu. Tutahesabuje wanaotawaliwa? Tunahesabu anayetawala. So umeona hata nyinyi wenyewe wasema mbona Biblia haihesabu wanawake? Ni kwa sababu ya hii ndio ilileta shida. Mtu ukizaa watoto sita, kama una wanaume wawili wanasema wanaotawala hatuhesabu. Tunahesabu wanaotawala. Anayetawaliwa tuhesabu, tusemago umezaa mtu na wewe. Kwa hiyo umezaa wangapi? Unao wawili au wanne, hatuwajui sisi. Ndio maana unakuta hata watu wanasema mbona unakuta hata Biblia haiwahesabu wanawake, kweli ni duni? Hapana, ni kwa sababu ya kauli baada ya dhambi kuingia, mwanadamu aliitumia kauli hiyo vibaya ambavyo Mungu hakupanga. Na ndio maana wengine mpaka wakadiriki kusema mwanamke amelaaniwa. Wengine wakadiriki kusema kwamba unaongea na wanawake waliolaaniwa. Unaongeaje na mtu aliyelaaniwa? Huwezi kuongea. Lakini kwa mujibu wa Biblia inaeleza kwamba aliyelaaniwa alilaaniwa nyoka aliyekuwa na mabawa, akaambiwa utaenda kwa tumbo, na ardhi ndiyo iliyolaaniwa. Mwanaume na mwanamke, Mungu alimwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, na akamwambia mwanaume utakula kwa uchungu na kwa jasho. Kwa ndio maana leo wanawake wanazaa kwa uchungu. Mama alikuwa anatueleza ujasiriamali, mwanaume lazima ule kwa jasho. Hiyo ndio madhara ya dhambi, lakini ni mazuri. Ndio maana mama anatufundisha ujasiriamali. Kwa leo hayo ndio madhara yapo, lakini mwanaume hakulaaniwa wala mwanamke. Aliyelaaniwa ni shetani, atakwenda kwa tumbo, na ardhi laaniwa ili toe mazao kwa shida na kwa ugumu. Kwa ndio maana leo watu wengi katika tamaduni nyingi, madhara haya tutaendelea kuyaangalia tutakapokuwa tukijifunza mada zetu, kwamba mwanamke leo amesababishwa kuwa duni kabisa katika jamii, haimhesabu kuwa mtu kabisa. Wakati wa Yesu Kristo wanafunzi walifika wenye tamaduni hizo hizo kwamba je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu? Yesu akauliza kuna shida gani? Kwa mfano nimekuta uji amepika haujaiva, sinaweza kumtimua. Yesu akawashangaa, uji ndio unamfukuza eh? Sema haikuwa hamjasoma. Na unajua na Yesu mwenyewe anarudi mwanzo. Hamjasoma mwanzo. Yeye aliyeumba mtu mume na mtu mwanamke akawaambia mtakuwa mwili mmoja, aliyounganisha mwanadamu Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakasema sasa mbona naenda kinyume tamaduni zetu, tuliambiwa yeye akishakosea unatimua unafukuza. Akamwambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa lugha rahisi ni kwa sababu ya tamaduni zenu ambazo mmeendelea kuzijenga. Lakini mpango wa Mungu, ndoa sio kwamba inavunjwa na mwanadamu awaye tu. Hayo yote unayaona ni kwa sababu ya madhara haya ya pili, kwamba mwanamke atatawaliwa. Na wamama nao wakavaa kidedea bwana, kwamba hatutawaliwi, haki sawa. Mwanaume na mwanamke mbele za Mwenyezi Mungu ni sawa. Ila utakapokuwa tukiendelea tukiingia katika swala la ndoa, mmoja ni mtawala, mwingine ni mtawaliwa, na hilo halina swali wala halina mjadala, na halitaki kuongeza wala kuuliza. Ni Mungu ndivyo alivyosema. Ndivyo tutajifunza tutakapokuwa tukiendelea kujifunza mada zetu, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikusudia. Kwa nini Mungu alitenganisha mwanaume na mwanamke baada ya dhambi? Ilikuwa ni kwamba, na ndio tutaendelea kuanzia hapo kesho tutakapokuwa tukiendelea kujifunza, Mungu alileta sheria na miongozo ya kumuongoza mwanaume, maana kati yao kumekosekana kuaminiana. Kwa hiyo Mungu aliamua awalinde hawa watu. Mwanaume awe na saiti yake ya kutembea na mwanamke awe na saiti yake ya kutembea. Ndio maana tutakapokuwa tutajifunza, tutaangalia sheria za ndoa. Sheria za ndoa zinazomhusu mwanaume peke yake na zinazomhusu mwanamke peke yake. Kwa sababu baada ya kuwatenganisha madaraka, mtawala na mtawaliwa lazima wawe na sheria za kuwalinda ili wasiingiliane.
Lakini si kama ambavyo dunia leo na tamaduni nyingi zimekandamiza mwanamke, na hata wanaosoma Biblia ukiwauliza wanasema hata kwa Yesu alikuwa hawahesabiwi. Ni kwa sababu ya tamaduni mbovu ambazo Yesu alizikemea, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ndio maana mnafukuza wanawake. Yaani kwa tamaduni ilikuwa tu mama ukikuta ugali ni mbichi, mbona ugali haujaiva, hakuni zilisumbua, jiandae kurudi kwenu. Hakuna mjadala. Basi mama anaanza kufunga vyombo, mbona amerudi? Amepika ugali mbichi, tafuta kutamna mwingine. Yaani sababu, yani bila sababu yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaduni. Yesu akazikemea. Na hizi ndizo ambazo ziliendelea. Na ndio maana kuna watu wengi leo wanapata faraja kwa mnajua hata Biblia haimtambui mwanamke. Biblia inamtambua, ila tamaduni zile kwa sababu ndio zilihusika. Ndio maana Yesu alipokuja amekuja kututoa katika zile tamaduni kandamizi ambazo lazima sisi kama watu wa Mungu tuhakikishe kwamba tunaondokana nazo, kwamba mwanamke ni wa thamani sawa na mwanaume. Mungu alichotenganisha madaraka ya kuwa mtawala na mtawaliwa alikuwa na kusudi jema ambao tutaendelea kujifunza tunapojifunza katika mkutano yetu hii. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi, jua kwamba dhambi ilileta madhara mambo matatu yafuatayo. Moja, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulikatika. Ndio maana leo Mungu anahitaji umtafute kwa bidii, sio pamoja na kwamba anatuita, lazima tukimbilie kwake. Bila Mungu ndoa haiwezi kuwa salama, maana lazima abadilishe mila na tamaduni zetu. Lakini jambo lingine ikaleta madhara, mahusiano ya watu hawa wawili yakawa haya. Ndio maana leo tunasingiziana. Hata kama ingekuwaje, ukimuuliza mama asema nilikosea kuolewa na mwanamume, hukukosea, ila tu hujajua ndiye huyo huyo mwenyewe na wala sio mwingine. Ukimuuliza mwingine kama tulivyoona. Lakini la tatu, Mungu alitenganisha madaraka. Hiyo lazima yafahamu tutakapokuwa tukiendelea na mada zingine. Elewa, kabla ya dhambi tuliangalia mambo 6-7 ambayo yalikuwa ni ya muhimu kabisa. Lakini leo baada ya dhambi tumeona mambo matatu yaliyoleta shida katika maisha ya ndoa. Sasa wito wangu jioni ya leo ambao nataka uweze kuelewa kwamba kule kutenganisha madaraka ya mwanaume na mwanamke, Mungu ana makusudi mema kabisa. Na Yesu Kristo alipokuja katika dunia hii, alikuja kuleta kuunganisha, kusababisha ndoa iwe paradiso ndogo kama ilivyokuwa kabla ya dhambi. Na ndoa ndiyo maandalizi ya kututayarisha kurudi nyumbani. Ndoa ikiwa paradiso ndogo, una amani ya kujiandaa kurudi nyumbani. Lakini ukiharibu ndoa, huwezi kukanyaga makao ya mbinguni. Ninawakaribisha tena kesho, karibuni kwa vipindi vingine tutakavyokuwa tukiendelea navyo, tukijikumbusha. Sasa kesho tutakapokuwa tukiendelea kujikumbusha baada ya kuona hii mianzo miwili hii, kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Kesho taendelea sheria za Mungu kwa wanandoa ambazo kila mwanaume lazima zifahamu na kila mwanamke lazima zifahamu. Bwana tubariki sana. Karibuni tena kesho kwa kipindi kingine. Niwaalike tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kutukumbusha madhara makubwa ambayo yaliingia katika familia zetu na ndoa zetu baada ya dhambi kuingia. Lakini tunakushukuru Yesu Kristo kuleta mpango wa